Mstari wa tatu, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Amen. Kumbe huyu mtu ambaye sheria ya Bwana inampendeza, sawa, na sheria yake anaitafakari mchana na usiku, amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, si ndio? Kwa lugha nyepesi naweza nikasema yule mtu anayemcha Bwana, amen, yule mtu ambaye Bwana Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Moja ya sifa ya huo mti, anazaa matunda kwa wakati wake. Mbili ya sifa ya huo mti, kila atakalolifanya litafanikiwa. Sikia nikwambie, Jacob baada ya kugundua hii kitu akaona there is something wrong kwangu. Ni kweli mimi ninamcha Bwana. Amen. Ni kweli mimi ni mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Yaani mimi nimefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Lakini kuna kitu hakiko sawa. Biblia inamalizia kwamba kila alifanyalo litafanikiwa. Mbali na kila nilifanyalo litafanikiwa, inasema hivi, nitakula matunda yangu kwa wakati wangu. Sikia, Jacob alimgharimu miaka 14 kumpata mwanamke aliyempenda. Jamani, miaka 14, is this right? Sikia, haikuwa sawa. Laban, Yakobo alimpenda mdogo, si ndio? Akatoa na mahali ya kutumika kwa mjomba wake. Lakini baada ya ile miaka 7, Biblia inasema mjomba wake alimuuzia mbuzi kwenye gunia, si ndio? Ya kwamba alimpa mke ambaye hajampenda. Jacob akasema, bwana mjomba, mimi nampenda huyu mdogo. Unaona? Akamwambia tumika tena miaka 7. Sasa miaka 14 kumpata mwanamke ninayempenda. This is wrong. Amen. Hivi hebu itokee mwalimu Ima, inafika mwezi wa 10, alafu unaambiwa sikia kijana, tumika bado miaka 7 mbele, tutakupa mke. This is something sound crazy. Amen. Sasa Jacob alipogundua ya kwamba Biblia inasemaje? Mimi ni sawa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Lazima nile matunda yangu kwa wakati wangu. What is wrong with me? Kama nimetumia miaka 14 kuoa mwanamke ninayempenda, alafu niko njiani, sijui ninakokwenda, kakangu atanikata kichwa au atanivunja miguu. Sijielewi. There is something wrong in my life. Ndio maana alipokutana na malaika akamwambia, sikia, sikuachi, nang'ang'ana na wewe mpaka utakaponibariki. Listen to me my dear. Inawezekana ni kweli una kazi mpaka wengine wanatamani, wanasema jamani, natamani ningepata kazi kama yule kaka, lakini moyoni mwako unasema laiti ya watu wangejua nafanya kazi ya kuchosha, ila mavuno siyaoni. Wewe ni sawa na Jacob my dear. Inawezekana kabisa una biashara, asubuhi unaamka unakwenda kufungua frame yako. Kuna mtu amekaa nyumbani anasema jamani, natamani Bado kuna mtu bado hajanielewa. Nakwambia hivi, Mungu yuko katikati yetu na amekuja kufanya mageuzi. Mungu yuko katikati yetu na amekuja kufanya mageuzi. Sikia nikwambie, Mungu alivyoshuka kwa Musa alimwambiaje? Akamwambia mimi niko ambaye niko. Amen. Musa anamwambia mzee, sikia, naenda kwa wale watu wamezaliwa utumwani. Naenda kuambia nini? Mimi mwenyewe ndo kwanza leo nakuona hapa kwenye kijiti. I never know you. Sawa, inawezekana labda nilisikiaga sikiaga tu kwamba kuna si wa Ibrahim, kuna mzee anaitwa Ibrahimu, sijui kuna Jacob, lakini sijawahi kukuona. Mungu akamwambiaje? Sikia, kawaambie wana wa Israeli, niko ambaye niko amenituma. Amen. Kuna mahali fulani hivi Mungu aliposhuka akamwambia, sikia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Amen. Yaani mimi ni Mungu Mwenyezi. Kuna eneo alijiita Jehova, akamwambia Jehova ndilo jina langu, mimi ndi mwenye nguvu, hakuna mwingine. Amen. Na kuna mtu namvuta, naomba nisikilize, usiwaze masufuria nyumbani. Amen. Kuna mtu natamani aelewe, kuna mtu, that's why I'm speaking here. Jehova ndilo jina lake, alijiita vizuri tu, lakini sikia nikwambie, kamuulize Daudi, Daudi, who is your God? Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamjua Mungu wake kama Bwana wa majeshi. Alimwambiaje yule Mfilisti? Sikia wewe Goliati Mfilisti usiyetahiriwa, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Kama alimwendea Mfilisti ambaye he was a giant than yeye, akamwambiaje? Kwa jina la Bwana wa majeshi na nini ninakujia. Na kwa hilo jina la Bwana wa majeshi, Daudi as a young man alikata kichwa cha yule Mfilisti na kuwapa ndege. Amen. Hilo jambo lilifanya watu wote wamgeuke yule mfalme wao, waanze kumwimbia nani? Daudi, kwamba huyu jamaa aliua maelfu. Amen. Lakini Daudi amefanyaje? Ameua makumi elfu kwa jina la Bwana wa majeshi. Sasa nisikie, God is here. Amen. Na leo hajashuka kama chochote kile, ila Mungu ameshuka kwetu kama Bwana wa majeshi. Sikia, Bwana wa majeshi unajua ni nini? Yeye ndio jemedali mkuu. Mimi mtoto wa fande. Amen. Jemedali mkuu kuna wakati akitamka kitu huwa kinakuwa ni sheria. Tamko la jemedali ni amri. Amen. Sasa Mungu ameshuka kwetu kama Bwana wa majeshi. Kuna amri anaifanya, kuna amri ameitoa, inafanya mageuzi. Sikia, there is something going on here. Hakuna kitu kinaendelea hapa cha ulimwengu wa roho. Mungu anafanya mageuzi Bwana. Mungu anafanya mageuzi. Mungu anafanya mageuzi. Mungu anafanya mageuzi. Haleluya. Kuna mtu bado hajanielewa. Kuna mtu bado ameshikilia ule ugonjwa. Kuna mtu bado ana huzuni. Kuna mtu bado haelewi. Kuna mtu hii injili bado anasema inakuwaje? Inakuwaje? Sikia nikwambie, Bwana ameshuka kama Bwana wa majeshi, na nimesema neno lake ni amri. Oh, kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna mageuzi Mungu anayabadilisha. Haleluya. Naomba nimsaidie huyo mtu. Naomba nimsaidie huyo mtu. Naomba vijana watano kuja mbele. Vijana watano faster. Tuje mbele. Kuna mtu natamani tumsaidie kwenye ulimwengu wa roho akielewe kitu. Watu watano. Yes, watu watano. Sikia, geuka kule. Wote tuangalie kule. Sikia wewe ambaye unajiuliza what's going on. Kuna vitu vinaendelea, amen. Na kuna watu wanapokea sawa, kuna mageuzi yanafanyika sawa, lakini there is someone ambaye anajiuliza mwenyewe, inakuwaje? Sikia, umeona hapa eh? Hii ndio madhabahu ya PCC, sawa? Huyu hapa ndio mtu yuko ndani ya PCC sasa hivi, unanielewa eh? Amekaa hapa, huwa anafunga, huwa anaomba, huwa anatoa sadaka. Mchungaji akitangaza, jamani kutakuwa na semina ya mwezi mzima, mapema amefika saa 9:30. Huyu hapa, huyu ndio wewe ambaye uko PCC sasa hivi, sawa? Fungu la 10 huwa unatoa, sawa? Huwa una mifungo yako wewe mwenyewe binafsi, sawa? Na leo umekuja PCC, alafu mambo ya hendi, yani hakuna kitu kinachosonga, mambo ni magumu, Amen. Ukiangalia, huyu ni mfanyabiashara mwenzangu, mimi ni mwana PCC, nafanyaga naye biashara, amefungua frame ya 5, mimi niko kule, amenizidi watu watatu. Amen. Ukiangalia, aha, huyu hapa, huyu ni kijana mwenzangu, ni tumezaliwa umri mmoja, tumesoma wote, tumecheza wote. Mwenzangu ameoa na sasa ana watoto wawili, mimi bado niko nyuma, amekuzidi watu watatu. Aha, ukiangalia unasema, yule pale yule jamani, si ndio yule tuko naye siku zote, si ndio yule tunapiga naye story, mbona mwenzangu mambo yanaenda lakini mimi si hayaendi? Huko huko amekuzidi watu wawili. Amen. Sikia, unasema jamani, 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 haya mambo mbona hayaendi? Mwenzangu anafanikiwa, ameongezwa cheo kazini, mbona mimi niko hapa? Uko hapa mpendwa, sawa, unang'ang'ana na Bwana, sawa, unaomba, sawa, unafunga, sawa, unasindikizaga na sadaka. Sikia mchungaji akisema njoo tusapoti injili, injili ya redio, ili injili iende mbali, unanyanyuka unasema yamkini mawimbi yatakavyokwenda huko Morogoro na mimi Mungu atanikumbuka. Huko hapa, lakini mambo hayaendi, mambo hayaendi. Sasa sikia nikwambie nini kimeendelea ulimwengu wa roho sasa hivi. Amen. Nimesema Bwana ameshuka kama Bwana wa nini? Wa majeshi. Anafanya nini? Anafanya mageuzi. Sikia, asubuhi ya leo Mungu aliamka, sijui kama analalaga, aliamka, sawa, akawa anafanya matembezi. Amen. Katika matembezi yake alifika mahali, akafika akatazama. Sasa mbona kama askari wangu? Kwa sababu na shetani naye ana jeshi lake, si ndio? Ehe, akamfananisha. Sasa mbona kama askari wangu? Akaangalia vizuri akasema, ah, kweli huyu jamaa amefanikiwa. Ehe, amepata kazi mwaka wa 3. Lakini kazi yake alipata kwa kutoa rushwa ya ngono, akaachana naye. Mungu akaendelea kutangaza. Akaangalia, akasema, ah, huyu mbona kama ni askari naye? Akamwangalia akasema, alafu kweli jamani, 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 ametoka China kuchukua mzigo. Lakini huyu biashara yake alitoa kafara, akaachana naye. Tazama, nisikilize wewe mtu ambaye bado hujaelewa nini kinaendelea. Mungu alifika mahali akamtazama akasema, aha, huyu naye mbona kama ni askari wangu? Lakini ni askari ila hafanani na mimi. Anamwangalia asema, huyu jamani kweli amepandishwa cheo, lakini akimtazama alitoa rushwa, ndio maana amepandishwa cheo. Anamwangalia mwingine na mwingine, akiwatazama wanailizi kwenye mifuko yao, anasema, mbona kama maaskari wangu, lakini mbona wanairizi, lakini mbona washirikina? Mungu anaachana nao. Sasa Mungu amefika ndani ya madhabahu ya PCC right now. Look at me, what is going on. Amefika hapa, anamtazama, anasema, huyu si askari wangu huyu? Aha, huyu ndio jeshi, kwa sababu Biblia inasema sisi ni majeshi. Amen. Anasema, huyu si ni askari wangu huyu? Wewe ni askari, kasome Efeso 6 utaelewa. Anasema huyu si ni askari wangu huyu? Ona jamani, huyu kijana amejitahidi, ametoa fungu la 10 pote. Akienda kukagua lile buku la Mama Rwanda, anatazama, anaona Januari to December kuna askari wangu alitoa zaka vizuri kabisa. Akiangalia, kuna mkutano uliandaliwa pale katikati ya mwezi wa 6. Akitazama